Fresh, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Naona mpo kwenye maandalizi ya safari kuelekea huko Lagos, Nigeria.
Naam, kama unavyotuona hapa.
Labda kitu gani ambacho kama mashabiki wa klabu ya Yanga kindakindaki kimeondoka nacho kutoka hapa Tanzania kuelekea Lagos?
Kimsingi unapoenda katika mashindano lazima kwamba unaenda kushindana na sio kushindwa. Kwa hiyo kimsingi mimi kama shabiki ni mwanachama wa Yanga tangu muda mrefu na ni Yanga haswa. Tumejiandaa. Nadhani benchi la ufundi limejiandaa vizuri sana na mimi karibuni wachezaji wote na washikaji zangu. Basi umenihakikishia, wamesema kwamba wana asilimia kubwa za ushindi. Yaani kilichobaki tu ni dua, tuombee, na kilichobaki pia ni uwezo tu Mwenyezi Mungu kufanya maamuzi. Lakini wao kama wako tayari kushinda kwenda kushindana.
Katika mechi iliyopita timu ya Yanga ilifungwa goli 1-0. Unadhani hicho kitu hakiwezi kukatisha tamaa kwa upande wa mashabiki kuendelea kutoa support kwa timu yao?
Haiwezekani. Unakojua katika mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna draw. Kwa hapa tumefungwa goli moja. Goli moja sio jingi sana. Hata ukiangalia tu ukiangalia takwimu zile za mchezo ule, manake takwimu zote sisi tumeongoza, kasoro tu katika nini tuseme, katika kupiga mashuti golini, sisi hatujapiga hata shuti moja golini. Lakini katika takwimu zingine zote Yanga imeongoza. Kwa hiyo River ni timu nyepesi, sio timu ngumu tu. Yaani ni timu nyepesi kabisa, na naamini kwa mazoezi niliyoona vijana hawa wa Yanga sasa hivi na jinsi walivyonihakikishia, nina uhakika wa asilimia 80 20, acha nimwachie Mungu, tunaenda kupindua meza kule.
Tunashuhudia kuna wachezaji kadhaa ambao watakosekana ikiwemo wakina Fiston Mayele, lakini pia Shabani Juma ambao wamesajiliwa kwa ajili ya kutoa au kuongeza nguvu kwenye timu ya klabu ya Yanga katika mashindano haya ya kimataifa. Yaani kukosekana kwa wachezaji hao nadhani kunaweza kuleta dosari yoyote kwa upande wa klabu ya Yanga?
Unajua timu ndio maana inasajili wachezaji 28. Kila mtu ana nafasi ya kucheza. Wakikosekana watu baadhi, basi watacheza wengine. Hilo tukio lishatokea, maana yake hatuwezi kulipindua tena kusema kwamba wanaweza kucheza. Pengo kama pengo lipo, maana yake watu walisajiliwa kwa sababu kuja kusaidia katika mashindano ya kimataifa. Kuja kuleta mchango wao na kuleta effort kwa sababu hawa ni international players na ni watu ambao wana uzoefu katika mashindano. Kwa hiyo kimsingi kukosekana kwao maana yake ni shida, maana kuna Aucho, Khalid Aucho, na ukizingatia katoka katika mechi za kimataifa juzi tu ni box to box midfield, mtu mzuri sana. Ukiangalia Juma ni mzoefu katika mashindano. Kwa hiyo ni watu ambao ni potential tumwakosa, lakini sio shida kwa sababu timu inasajili wachezaji 28, hao wengine watacheza na watapambana kuonesha hiyo nguvu. Manake hata ukiangalia kuna game moja nadhani ilikuwa nusu finali ya Tottenham, Roy Keane nani, Kane hakuwepo, huyu Mchina huyu nani hakuwepo pia, lakini walishinda wakaenda kukutana na Liverpool finali. Kwa hiyo kimsingi wanaokuwepo kuna wengine wapo, wao watajituma kuonesha kwamba tuna uwezo kuliko hata wao walikuwepo.
Nguvu gani kubwa ambayo kama mashabiki wa klabu ya Yanga mmetoka nayo hapa Tanzania kuelekea Lagos?
Nguvu na naweza kusema kwamba nguvu hakuna. Sisi tulichoondoka nacho hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu akifanya vizuri kule. Yes.
Labda neno lako kwa mashabiki ambao wapo Tanzania hawajapata nafasi ya kwenda huko Lagos, Nigeria. Kitu gani ambacho nawaambia hapa Watanzania wanaobaki?
Mimi nachowaambia Watanzania wote, kikubwa tu kwamba tumtangulize Mungu katika kila jambo. Mimi nachokiamini nyinyi mlobaki hapa na sisi tunaelekea kule ni kitu kimoja. Kwa hiyo kimsingi ni dua zenu tu na inshallah tunaenda kushinda hii game na watu watuamini. Yes.
Mimi ni kutakia safari njema na niseme asante kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante sana.